Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? E bwana, leo nimeamua kukusogezea exclusive interview na Clam Vevo. Na hapa ambapo nilipo bwana, nipo kwenye kambi ambayo amekuja kushuti Snake Boy sehemu ya pili. Imekuwaje amekuja kushuti sehemu ya pili ikiwa tuliona sehemu ya kwanza imeisha na hatukupata wanasema ile dodoso zozote kuhusiana na ujio wa sehemu ya pili na direct tukaenda kwenye Mistake. Imekuwaje? Ama ni maombi ya mashabiki ambao walikuwa wanatuma comment nyingi sana, ndio maana ndugu yetu akaamua kuileta Snake Boy sehemu ya pili. Lakini pia ikumbuke Mistake imeisha, watu wamependa mwisho wake, lakini kuna vingi mle ndani vimetokea, watu wanatamani kumsikia Clam ana lipi la kuzungumza kwenye hili. Hii ni Mbengo TV, kanami. Clam, mambo vipi?
Safi, kupoa.
Uko poa mzima?
Mzima.
Umepoa hivyo au ni asubuhi?
Ndo nilivyo mimi, hujanzoea.
Nishakuzoea lakini tofauti. Siku nyingine nikija nikuta unazungumza sana. Siku nyingine ukija umepoa, leo umepoa sana.
Ndo nilivyo.
Sawa. Tuanzie kwenye Mistake kwanza kabla hatujaja kwenye hii Snake Boy sehemu ya pili ambayo imetuleta tena kijijini huku tulipokuja. Mistake imeisha poa kwanza, hongereni.
Asante sana.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanatoa comment na kusema Mistake haikupokelewa vile kwenye ule mpokeo ambao mmeuzoea. Yaani imekuja kama imelegalega fulani hivi. Naomba uzungumzie hapo. Una lipi la kuambia?
Alafu pia so ile sio nani, ile ni international. Kwa hiyo ni tofauti na hizi filamu nyingine kama Snake Boy na nini ambazo zinahusisha uchawi. Unajua wabongo wanapenda sana uchawi. Wanapenda kuona mazingira kama hivi ya kijijini, mazingira yao, mazingira ya hasira, silaha, risasi, kutafutana na risasi. So maisha yetu hayo. Kwa hiyo haiwezi kuwa sawa na Snake Boy.
Okay. Sawa sawa. Hapo kidogo mwadadavulia kwamba Snake Boy inaweza ikawa imeenda sana kutokana na ni maisha halisi ya Watanzania. Alafu tukija huku kwa Mistake ni kipengele kuenda kutokana na sio maisha yetu halisi. Zile ngumi za mule ndani. Clam na ngumi wapi na wapi ndugu yangu?
Mimi napiga ngumi, alafu pia nilikuwa nafanya mazoezi, kwa hiyo ilikuwa ni swala dogo tu la kujifunza zaidi kabla sijaifanya, nilijifunza kisha nikaifanya kiurahisi. So watu wengi ilikuwa ni surprise kwao.
Yes. It was a surprise.
Hata wengine kwanza walianza kusema sio yeye, sio yeye.
Yeah, that's true. Mimi mwenyewe nilikuwa nasemaga hapana, yule sio Clam.
Ikanibidi sasa nivue mask ili mradi waone.
Mkono ulikuwa mkubwa mule ndani. Nani ambaye alipata bahati ya kukufunza? Ilikuwa ni Mudi Mnyama, maana tumepata nafasi ya kumuona kwenye episode ya kwanza na ya pili kama sikosei.
Hapana, sio Mudi Mnyama.
Nani?
Ni ndugu zetu, ngoja. Ndugu zetu ambao wamenaniri. Nimpe shout zake.
Inabidi tumpe shout out maana akafanya kitu kikubwa sana.
Yule director wa karate nani vile? Jina limenitoka kudirect.
Kwa Mwamba ndo alikuwa anawafundisha crew nzima ya Clam Vevo kwenye swala la mkono. Ama ilikuwa Clam peke yake?
Alitufundisha wote pale. Kibaya nimemsave kwa jina lingine ambapo hata nikilitaja hapa watu hawezi kumjua.
Okay.
Kwa hiyo nimesave director wa karate, kwa hiyo mimi namfahamu hivyo.
Okay. Kwa Mwamba kakufundisha karate mpaka umeiva. Sasa hivi ikitokea mtu kakukaba barabarani una uwezo wa kujidefend wewe mwenyewe.
Yaani hawezi kunikaba na nikabaje kwanza. Na nionaje huko mtaani?
Kuna ile kutembea tu bahati mbaya umetoka labda umeenda dukani ama kila ukitoka unapoenda unaenda na gari ndugu yangu.
Sitokagi kwenda dukani.
Kwa kila kitu anaendaga nani yani kila kitu anaenda nani kukufuatia?
Wanaenda watu wanaenda wananifuatia.
Ila wewe mwenyewe sio sana kwenda dukani.
Mimi mwenyewe sio sana. Sio sana.
Sawa. Tuimalizie hii. Jinsi ilivyoisha Mistake, watu hawakurealize kwamba kwanza mwanzoni ilipoanza watu walihisi swala zima la mahusiano yako wewe na shemeji yako ndio itakuwa Mistake yenyewe. Kumbe Mistake ni kaitengeneza baba baada ya kuwatenganisha watoto wawili. Nataka tuizungumzie hili. Ilishawahi kutokea kwenye maisha ama uliwahi kumuona mtu ndio maana ukaamua kuchora mchoro wa aina ile?
Maisha yale yapo pia. Kuna watu wanapitia, kuna wazazi ambao hawajali watoto zao. Unakuta mzazi analewa tu, hajali chochote kuhusu familia yake.
Yeye anajijali yeye, watoto wanaishi maisha kama kichokola. Ilhali ana uwezo wa kuwahudumia na kuwakea kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo yani nikaamua nichore mchoro wa design ile. Kwa hiyo malezi ya baba ndio yamesababisha vitu vyote vile. Huenda ni kweli watu wengi walizani mistake ni kutembea na shemeji.
Yeah,
Lakini haikuwa ni hivyo.
okay.
Yani zote ni miongoni mwa hiyo mistake, lakini mistake kuu ni baba.
Kwa maana hiyo ulikuwa unatuchanganya ubongo. Nia yako tufe kwa kuchanganyikiwa.
Amna, ni story ambayo wenyewe ilikuwa inataka. Kwa hiyo kutembea na shemeji kuweza kutimuliwa pale ndio visa vingine vikaanzia hapo.
Okay. Sawa. Labda kuna mtu ambaye alikupa idea ya kuchora huu mchoro ama ulikaa mwenyewe tu na crew yako then mkatengeneza hii filamu?
Kwa sasa hapana, sijapata mtu ambaye amenipa hiyo idea ya kusema kwamba ametengeneza ule mchoro na nini. Nimefikiria tu mwenyewe nikaona nifanye vile.
Okay. Baadhi ya watu wametoa comment zao na kusema kuwa umewaruhusu vijana wako kila mtu kuwa na YouTube account yake. Kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa inamshusha Clam kutoka kwenye nafasi yake kutokana na kuachia ama kuwapa uhuru sana vijana kufanya kazi. Labda una lipi la kuzungumza kwenye hili?
Mimi sidhani kama kuwa na wao na YouTube channel zao inanishusha kwa namna moja au nyingine. Kitu ambacho nachotaka na wao pia wapate manufaa, wafanikiwe zaidi na zaidi. Pesa anayompa mimi na akipata pesa yake mwenyewe binafsi, basi anazidi ku grow up. Sasa akiwa na YouTube yake naamini atafanikiwa zaidi, na ndio maana nimewaachia wao waweze kufanya kazi wenyewe kama wenyewe. Na sio kutegemea tu Clam. Kwa hiyo Clam awe anawapa pesa, lakini pia na kwenye YouTube zao kwa kuna wapa pesa zaidi. Natumai wakifanya kazi watapata pesa zaidi. Lengo ni kuepuka tu umaskini.
Okay. Sawa. Ni msanii gani wa muziki ambaye unapendelea kufuatilia nyimbo zake?
Mimi nasikiliza miziki yote kiukweli. Ingawaje sio msikilizaji sana, lakini miziki yote nasikiliza.
Yote unaisikiliza. Kwa kumbe lile swala la kupatana watu ni zuri kwako kwa sababu utaendelea kuwa shabiki wa wasanii wote.
Sijui kuhusu hilo, na ndio maana sitaki kulizungumzia kweli mimi upande wote ule au kuwazungumzia watu.
Sawa sawa.
Nadhani level nilofika sasa sio level ya kuanza kuwazungumzia mtu au kuna nili, kwa sababu kauli yangu ni kama tunzo.
Mzungumzia mtu.
Kwa hiyo naweza nikaongea kitu mwingine akajisikia vibaya.
Okay. Sawa sawa. Lakini Clam na Yesu una mtu ambaye upatani naye? Unatakiwa upatane naye huu mwezi wa Ramadhani.
Sina mtu mimi nisipatana naye.
Okay. Kila mtu unaongea naye. Sawa sawa. Kwa maana hiyo hata ikitokea sasa umesikia brother wetu Alikiba kapatana na Diamond pia ni sawa. Wana Clam kakimbia kwenye interview kutokana tu na kumuuliza issue ya mapatano. Clam haelewagi mambo ya mapatano. Bana, mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Nilikuwa na Clam, umemsikia, tumepiga naye story. Thanks for your time.